Yaliyopita.
Nataka niondoke.
Yaani maisha yangu yote nishazoea tu kutangatanga.
Yaani mimi hadi makalio yananiuma. Yaani nimekaa hapa muda wote tu nakaa mtu.
Kaa tumekalia misumari, yani unaumia.
Itakuwa wanaume zao wako bize na kazi zao.
Kwa hiyo nataka kusema mimi sina kazi, si ndio? Kwamba sina majukumu kuja na mke wangu, si ndio?
Inategemeana.
Aha.
Tena utulie, tena utulie.
Koma.
Koma mwenye, tena utulie. Wewe umenikuta hapa?
Nakwambia mimi siogopi wanawake.
Yaani tena utulie. Wewe umenikuta wewe?
Siogopi wanawake.
Nakwambia mimi mwenyewe sikuogopi.
Kwa hiyo uingii.
Unalapuka nini?
Nakwambia tu kweli.
Nakwambia naingia.
Hutaingia.
Nakwambiaje naingia. Tena nakwambia akitoka pale naingia mimi.
Wo.
Si unanielewa vizuri? Nakwambiaje kwani unatakaje?
Eh?
Mimi sikuogopi wala nini, unatakaje?
Wife.
We unataka nini?
Dada. Najua sandikaje mate mimi na wanawake za watu.
Unataka nini?
Wife njoo, wife, wife.
Nakuuliza unataka nini?
Wife njoo uone wife.
Unataka nini nakuuliza?
Ananikamata. Najua mimi wewe.
Unataka nini nakuuliza?
Wife njoo nikamatie mwanaume.
Unataka nini?
Wife, wewe nani wife, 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 wife njoo, njoo mtoe dada. Wewe wife, wife. Wewe usitaki kunilaumu chochote.
Mimi nisikulaumu wewe, umeniambia tu niwe na kiburi. Si ndio wewe ulinishauri pale kuwa na kiburi? Sasa hapo sasa mimi nirudi kijijini nikale maboga, si ndio? Cheki nilivyokuwa nishanenepa, cheki nilikuwa nishapendeza. Umeenda umenivuruga we. Ah.
Wale wenyewe hawakupendi kwa sababu inawezekana eti mtu anakupa mshahara, anakukweli mtu anakupa mshahara 40,000 jamani, nini pia ni hela. Kwa mimi kuja Dar es Salaam kitu ambacho unaona kama hujakipenda.
Ndio wewe maanake umekuja kuniharibia mi maisha. Yaani mimi sasa hivi ningekuwa unaona nilivyonenepa, lakini unaenda unanifanya narudi kijijini. Mimi wankula matembele mimi.
Kwa hivyo huwezi ukawa tajiri, nakwambia ukweli.
Haya basi ndio hivyo, hatuna pa kwenda, hatuna pa kukaa. Umewajibu vibaya, umewajibu ovyo na hauna hata pa kwenda.
Mimi nimewajibu vibaya.
Na mimi nataka nauli nirudi tu nyumbani.
Huyu mimi ndo nilikuwa nawaelekeza na waambia kwamba bana huyu mtu msimfanye kitu hiki. Umeona? Na wao naye pia
Wewe ndio umesema pale nimechoka kukaa kwenye hii nyumba. Haya umechoka ukasema tukimbia, tumekimbia tumefika hadi huku. Yaani hapa sijui hata sijui tuko wapi, hatukibakwa.
basi wife nenda, basi nenda uniache mimi nitange tange hapa nani. Niache basi mimi nitange tange.
Na mimi nataka hela yangu.
Yaani
Mimi pale ndani nimesahau 1200 yangu.
1200 umesahau ndani.
Ndio, nitaipataje?
Tukikodisha majambazi wakaenda wakachukua hiyo hela wife wakavunja mlango, kuna tatizo. Huoni kama ni wazo zuri?
Watajua ni sisi tumefanya fujo.
Yaani ujue nikwambie kitu wife. Nalia lakini sio kama nalia. Nalia tu kana nakwambia tu ukweli wife. Mimi nalia. Nakuja.
Nyie mna nini
Wife na dada na njaa.
sasa? Mbona mnalia?
Mimi nimepotea by nature, nimepotea kiukweli.
Hapo ndo umepotea peke yako, tumepotea wote.
Huyu wife, huyu dada ndo kanipoteza. Mimi mwambiaje? Mimi natokea huku akaniambia chuoni naenda nimepotea.
Kwa hiyo we dada, ulikuwa unafanya kazi hotelini,
Alikuwa matron.
Nyumbani kwa mtu
sasa imekuwaje mpo hapa?
katufukuza. Kumoja machungu.
Ametufukuza kama mbwa.
Kwa nini
Ngoja nilipa mshahara wangu wa mwezi huu, afu pale ndani kwake nimesahau hela yangu 1200.
mmefukuzwa kazi sasa? Si mrudi majumbani kwenu?
Hatuna makazi, hatuna makwetu.
Hatuna kwetu, sisi ni watu wa mkoani. Yaani ametuchukua akatuambia njoni, njoo mfanye kazi Dar, akaja kutupokea vitu. Tumefika Dar na tubadilikia. Chakula hatuli, mshahara hatulipi. Yaani sisi tunatangatanga tunakula kwa majirani, tunafanya day work ndo tule kweli.
Wife, acha wife, usilie, usilie wife. Unajua ukilia hivyo unanitonesha kidonda.
Sasa mimi mwenyewe pale nyumbani kwangu nilikuwa na shida na msichana wa kazi.
Madam.
Lakini sasa nyie nimewakuta barabarani, nitawaaminije?
Msubiri kwanza. Kati ya huyu na mimi, nani namtaka?
Mimi namtaka dada.
Mimi hapa.
Okay, basi nenda.
Kwa sababu wote wawili mimi sitaweza kuwalipa. Mimi nataka mfanyakazi mmoja tu basi.
Ah, sasa dada ni hilo wewe usiwasi. Sisi mshahara wa kwangu mimi nagawanaga na huyu, hata kule tulikuwa tunafanya hivyo hivyo.
Basi kwa hiyo nikiwachukua nikiwapa mshahara mmoja mtagawana wenyewe.
Sisi tunagawana, hatuna baya.
Sawa. Ila sasa kesho tunaenda serikali za mtaa.
Alafu madam. Ndio, haina shida.
Tukaandikishane. Maana mimi niwakuta barabarani tu, nia yangu niwasaidie. Lakini inabidi tuende serikali za mtaa. Tunaelewana?
Sawa madam.
Kwa hiyo kinachofuata hapo ni mnyanyuke tuondoke.
Yaani kilichobaki tu hapa ni kustand up.
Wezi wanakuaga hivi.
Wezi. Mizi.
Ah, muda unaenda.
Wezi wanakuaga na makomwe. Wezi wanakuaga na makomwe eti wai. Ah, twende.
Oh, huko.
Hivi nyie mko sawa kweli nyie?
Mimi niko sawa by nature. Niko sawa, niko sawa.
Tunamwona.
Akili zenu ziko sawa kabisa?
It of course.
Msije nikapeleka machizi nyumbani kwangu.
Aka.
Uliza swali lolote. Uliza tu swali. Uliza swali lolote.
Twendeni, ni huku nyumbani.
Okay, don't worry.
Naomba nikusaidie mzigo.
Wife tu sasa hivi wataka mzigo.
Hivi nyie mko sawa kweli nyie?
Jamani. Tuulize chochote.
Uliza chochote.
Tunaenda kuandikishana serikali za mtaa kesho.
By nature.
Hata kituo cha polisi.
Leo mnalala nyumbani kwangu.
Yes, of course.
Tunamsikia anavyoongea Kiingereza kizuri kabisa cha Kimarekani.
Msaada wangu sije kawa ni shida.
Don't worry, man. Nasikia. Mimi nakimwaga tu navunja yai la mbuni.
Sawa, twendeni.
Kwako ni wapi?
Yaani sisi tumekula msoto.
Kwako ni wapi?
Tumekula msoto, yaani tulikuwa tunakula majani kama mbuzi.
Ah, tunaenda kuongea vizuri nyumbani.
Kwako ni wapi?
Huyu anauma mguu au?